Kama haujaangalia episodi zilizopita ya filamu hii, angalia hizo kwanza ili uweze kuelewa filamu hii hapa. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu. Sasa muda huo alivyotoka vile kwa spidi kumfuata Haiwan, kumbe bibi alikuwa yuko nje pale anawasubiri. Na wakawa wamegundua kwamba binti sio mjamzito, amesahau tumbo lake ndani lile ambalo amekuwa akidanganya siku zote. Akapiga magoti pale na kuanza kuomba msamaha, akilalamika na kumweka lawama zote kwa bwana Jichol, akisema kwamba Jichol ndiye aliyemwambia afanye hivyo ili tu mama yake mkwe ampende, yani bibi huyu ampende. Bibi akawa amekasirika sana sana, na kumwambia kwamba utaondoka nyumbani kwangu. Lakini muda huo bwana Jichol akawa ametokea pale na akashangaa kumuona mwanamke wake kweli yuko pale. Jicho alishangaa sana, wewe sio mjamzito? Kipindi chote tunakaa mimi na wewe, hutaki hata kunipa unyumba, ukisema kwamba mjamzito ndakuumiza, lakini cheki sasa, mpuuzi wewe. Akamtia bonge la kofi. Na hapo Doan akajua kabisa kwamba hatoweza kuishi kwenye hii nyumba, akageuka na kuanza kuondoka, na akawa amejipanga kabisa kufanya revenge kubwa. Doan akawa ametoka eneo la tukio pale na kwenda moja kwa moja kwa baba yake mzazi, kwenda kupata msaada wa makazi, na akaenda kwa baba yake kumwambia kwamba wewe ndio uliosababisha haya yote na nitakaa hapa kwako bila aibu yoyote. Upande wa pili, Haiwan naye akawa mambo yamemzidi, yani yamemfika hapa na hawezi kabisa kukubali reality. Akaanza kupaki mizigo yake na yeye anataka kurudi kwa baba yake kwa sababu hakutaka kukubali kile alichokifanya bwana Jicheng, kwa sababu kumbuka Jicheng amecheat, lakini pia hakutaka kuona mambo yanaenda kirahisi rahisi kwa sababu Doan ni dada yake wa kuzaliwa kabisa, na akasema siwezi mimi kuwa mbele ya sura ya familia yenu, watanichukuliaje? Na Haiwan akataka kuconfess, kuambia ukweli familia ya Jicheng kwamba Doan ni dada yake wa kuzaliwa naye, lakini Jicheng akakataa, akasema hapana, huwezi ukafanya hivyo, Doan ni muuaji na watu wakijua kwamba Doan alikuwa ni mdogo wako, basi kampuni yetu italeta matatizo makubwa sana. Jicheng akamwambia tafadhali, naomba acha hayo mambo kabisa tafadhali. Haiwan akawa amerudi nyumbani kwao kwa baba yake na kumwambia baba yake yale yote anayotamani kuyafanya. Baba yake akamwambia, mwanangu, naomba uache hilo jambo, liache liende kama lilivyo, kwa sababu itakuwa ni amani moyoni mwako, lakini utakuwa umeacha vitu vingi sana ambavyo vingekuwa ni matatizo makubwa mno. Lakini Haiwan akasema, baba, mimi siwezi kuvumilia yale yote yaliyofanywa na Doan, inabidi yajulikane, na Doan akipelekwa mahakamani haki ikatendeka, itakuwa ni somo kwa watu wengine. Doan amenitesa sana baba, nimeishi bila amani kwa muda mrefu sana, na alikuwa yuko determined kwamba lazima atafanya hilo jambo. Baba mtu akatoka na kwenda chumbani ambako Doan amelala, akawa amekaa pembeni huku machozi akimtoka, akimuonea huruma mtoto wake na kujilaumu sana kwamba miaka ile nisingeruhusu binti yangu aende na mama yake, na kama baba alikuwa hawezi kukubali kumuona binti yake anafungwa jela. Na muda huo akamwamsha Doan na kumwambia Doan, na kuomba utoroke haraka iwezekanavyo. Na muda huo Haiwan akawa amegundua kwamba baba yake amemwambia Doan aondoke. Haiwan akaanza kumkimbiza Doan, lakini sasa baba akaja pale kumprotect Doan, na Doan anavyoanza kuondoka gari ikaja ikawa inakuja kwa spidi sana. Baba akaenda kujizuia yeye, akagongwa yeye ili tu amuokoe Doan, akafa pale pale. Baada ya kuona kifo cha baba yao, hawa madada wawili wakaanza kulaumiana pale, na baadaye wakawa wamemzika baba yao, na Haiwan akagoma kabisa kurudi kwa mumewe, kwa bwana Jicheng. Lakini muda huo Doan akatumia nafasi hiyo kumtishia Jicheng akitaka pesa kutoka kwa Jicheng na kumwambia kwamba ukinipa hizo pesa nitaondoka completely, otherwise nita expose, nitatoa hizi taarifa kwamba mimi na Haiwani ni mtu na dada yake. Haiwani ni dada yangu, na media zote zitajua, watu wote watajua, na itakuwa ni mbaya sana kwenu. Lakini pia nitashare picha zako wewe za utupu na mwanamke wako, kwa sababu mimi ndio ninazo na yule mwanamke ambaye ulikuwa unachiti naye yule. Sasa upande wa pili, Jiwon, yule mwanamke ambaye aliibiwa simu yake ambayo ilikuwa na picha za yeye na Jichong, akaanza kufikiria kuhusu yule mlinzi aliyekuwa amemwibia simu siku ile. So akaenda kwa HR na kumwambia kwamba ampe taarifa za yule mlinzi, na akamegundua kwamba yule mlinzi ameacha kazi. Sasa upande wa pili, Doan akawa amepata simu, amepigiwa simu kutoka kwa baba yake wa kambo, na yule baba yake wa kambo akawa amemwambia kwamba wamempata Kiunjaa na wamempokonya recordings zile ambazo alikuwa amezifanya.
Kumbuka Kimja alikuwa anarekodi kila wanachokifanya. So Doan akawa ametoka na kuanza kukimbia kwenda haraka sana kukutana na baba yake wa kambo. Alipofika pale baba yake hakuwepo na simu ilikuwa haiti kabisa. Doan akawa amesuspect kwamba mama yake mzazi pamoja na baba yake wa kambo wamemsaliti, wamemfanyia mpango pale. Lakini alikuwa hajui kwamba baba yake ile ametoka tu mle ndani akawa ametekwa na watu ambao walikuwa wamepiga zao suti nyeusi. Na kama kawaida Song Yun alikuwa yuko pembeni anaendelea kufuatilia. Kumbuka Song Yun alikuwa ni anamsaidia Haiwan kufuatilia fuatilia mambo. So jamaa alivyoona vile akawafuata bwana. Na baadaye tunagundua kwamba Jian ndiye alikuwa nyuma ya hilo jambo lote. Akawa amemteka Mshua kwa sababu aliibiwa simu na huyu jamaa. Na Jian baada ya kumbana kweli yule mzee, akawa amegundua kwamba alitumwa huyu mzee na Doan ili aweze kumwibia ile simu kwa ajili ya kufanya mambo yake. Na Jian akawa amerekodi yale mazungumzo yote ya yule baba yule na kuyapeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa Jicheng. Na Sangyang akawa amefuatilia kiasi kwamba mpaka akaenda kurekodi yale mazungumzo ya Jieng pamoja na Jicheng na kupeleka kwa nani? Kwa Haiwan. Haiwan akatoka moja kwa moja na kwenda kwa mumewe kwenda kumconfront pale na kumwambia tafadhali peleka hizo recordings polisi, otherwise mimi nitaenda mwenyewe polisi, nitaongea kila kitu. Lakini Jicheng hakutaka, alitaka kuendelea kuficha siri ya familia yao. Lakini Haiwan alikuwa yuko determined kwamba bora nichafue au niharibu familia yangu, nisiwe na ndoa, lakini nisione maovu yanaendelea na mimi ninayafumbia macho. Na kumwambia Jicheng, hauwezi ukamwacha Doan asihukumiwe, asipewe adhabu anayostahili. Basi wale wanandoa wakaachana pale, kila mmoja akaenda upande wake akiwa hana furaha. Sasa baadaye Doan akaamua kumtafuta mama yake mzazi. Mama yake akamwambia kwamba sikiliza, baba yako alitekwa na watu, watu wakambana kweli kweli, akawaambia ukweli. Na hao watu wenyewe ni Jian, yani yule ambaye ulimchukulia simu yake. Jamaa baada ya kujua hivyo, binti ikabidi aondoke na kwenda kwa bwana Jicheng kwenda kumbananisha, kwa sababu alijua kabisa kwamba Jicheng amepewa zile recordings na yule dem. So huyu ndo mtu sahihi kwa sababu ameshamtega kabisa jamaa. Amesema nitakuexpose, nitafanya hiki, nitafanya kile. Na sasa hivi binti alikuwa amekuja hapa yuko hovyo hovyo, yani kwanza amechafuka chafuka, yani haeleweki na hajali tena kuhusu jela, hajali chochote, anachotaka yeye ni pesa kutoka kwa jamaa. Nadhani lengo lake lilikuwa pia ni kutoroka, na akamwambia naomba hizo recordings haraka iwezekanavyo. Lakini sasa Jicheng naye akamechoka na kuona huu ni upuuzi huu, kwa sababu Doan akanambia kwamba hata nikifa leo kila mtu atakufa pamoja na mimi, sitowaacha salama nyie nyote wapuuzi nyie. Sasa bwana Jicheng ikabidi aamue tu kumpa zile recordings nani? Mkewe Haiwan. Na Haiwan akatoka moja kwa moja na kwenda polisi. Na Doan alivyojua kwamba Haiwan anaenda polisi, akawa ameteka gari la delivery na kuanza kumkimbiza Haiwan, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kumgonga Haiwan na kumzuia. Doan akawa amekula shortcut ili kwenda kuizuia gari ya nani? Ya Haiwan. Ili kuweza kumkimbia Haiwan akawa amepata ajali mbaya sana, na muda huo mtu akawa ametokea pale na kumsaidia na kumpeleka hospitalini bwana. Na kwa sababu ya ile ajali ikabidi hadi ajifungue pale pale. Mtoto akawa amezaliwa yuko vizuri, lakini alikuwa ni njiti. Sasa polisi wakawa wamefika eneo la tukio pale hospitalini, wamejaa, na polisi walivyofika pale wakawa wameleta na pochi ya Haiwan, na ndani ya ile pochi ya Haiwan ndio kulikuwa kuna ile recording ambayo walimrekodi baba yake wa kambo akiongea yale aliyotumwa na Doan. Na polisi hawakuweza kumkamata Doan, lakini pia hata kwenye CCTV Doan hakuonekana. Haiwan alikuwa disappointed sana, lakini alivyokuwa anaangalia video ya mwanae wakati anaendelea kuhudumia, si unajua watoto njiti wanawekwa sehemu, alijisikia raha sana sana na kujiona yeye ni mama kweli kweli. Sasa baada ya muda fulani hivi akapigiwa siku moja na simu na Song Yang. Song Yang akamwambia kwamba kuna mtu ameingilia ufuatiliaji wangu wa haya mambo, na hisi alikuwa ni Jichang. Lile jambo likawa limemuumiza sana. Inawezekanaje mume wangu akaamua kuingilia kwenye mambo yangu ambayo anajua kabisa mimi ninayapambania kwa ajili ya haki? Bwana we. Sasa bwana, usiku ule Jicheng alivyorudi nyumbani, Haiwan akawa amemjia juu kumwambia kwa nini aliamua yeye ndo kufanya yale mambo, kwa sababu inaonekana kabisa Jicheng ndiye aliyeandaa mpango mzima na kupokonya, yani kuiba ile nini, ile recording ambayo ilikuwa inamhusu Doan, na akamconfront mumewe pale na kuanza kummind bwana. Mume mtu akasema kwamba sikiliza, sio mimi, bibi ndiye aliyefanya mpango wote huo. Lakini Haiwan alikuwa asikia elewi, anasema kwa nini akati mimi nataka kufanya jambo jema? Akasema bibi hataki haya mambo yaende public, eh? Ndio maana na mimi nimekuwa ninazuia hili jambo kwa muda huo wote. Sasa Jicheng alivyoona mke wake amekuwa Asikiki aambiliki. Akamwambia yeye, sikiliza wewe mwanamke, basi mimi na wewe kuanzia leo tuachane tu. Akaomba talaka pale. Tunamuona baadaye Jicheng ameenda kwa Jian na kumuomba amtoe kwenye date, waende date yani kwa ajili ya kupata vinywaji kidogo. Lakini kumbe bwana mawazo ya Haiwan yalikuwa yako sahihi kwa sababu Jicheng ndiye aliyechukua zile recording bwana, sio hata bibi wala hakutumwa na bibi. Na lengo kubwa la Jicheng kufanya vile lilikuwa kwa sababu alitaka kushika position ya juu, yani kuwa ndo chairman wa kampuni ya familia, na hakutaka kabisa hivi vitu vidogo vidogo vya haribu maisha yake. Lakini Haiwan hakuelewa kabisa na hilo jambo lilikuwa linamuumiza kuona mumewe anafanya mambo ya ajabu kiasi hiki. Na jamaa baadaye akaenda pigwa mambo kule na binti yake kama kawaida, yeye na Jian wakawa wamekutana tena na kuendelea kuenjoy. Sasa baadaye tunaona bibi akawa amegundua na kujua taarifa zote na mambo yote aliyofanya Doan na ishu ya familia na nini, akatuma watu kwa ajili ya kwenda kumtafuta Doan ili aingie kwenye mtego wa bibi. Lakini Doan alikuwa yuko sehemu amejificha kwenye kimotel huko, kihoteli kidogodogo akijulikani, hakina hata jina, amejificha bwana. Lakini muda huo akasikia simu yake inaita. Nani alikuwa kwenye simu? Bwana Jichol, yani alokuwa mpenzi wake kipindi kile. Na jamaa inaonekana bado ana feelings na huyu binti, na anamwambia kwamba mimi nina mpango wa kuacha utajiri wangu wote wa familia, nije niwe pamoja na wewe, tutoroke twende mbali. Baada ya kusikia maneno mazuri kutoka kwa mzee, Doan akiwa analia, angalau siku ile akalala vizuri. Sasa baadaye Haiwana akawa ameitwa na bibi, na alivyoenda kwa bibi, bibi akamwambia wewe, kwa hasira, ni bibi akawa anaongea vibaya sana kwamba tunamchukua huyo mtoto tutamlea sisi. Lakini Haiwana alikuwa hataki kabisa kuona mtoto wake anachukuliwa na mtu yoyote na kwenda kulelewa na mtu mwingine yoyote. Akasema nitalea mwanangu mimi mwenyewe, nina uwezo huo. Baadaye tunaona akatoka na kwenda kwa Jicheng kwenda kudiscuss kuhusu hilo jambo. Na alipofika pale akagundua kwamba Jicheng alikuwa yuko out usiku kucha, anakula malaha, na siku ile hajaja hata ofisini. Na muda huo akawa amegundua kabisa kwamba mumewe yuko ana cheat na Jian, kwa sababu ndiye mwanamke anayemjua kwenye picha. Na muda huo akaamua kwenda kuwafumania bwana, akawakuta hao wawili wako pamoja na akaenda kumtia kofi Jicheng, wakabishana kweli pale. Haiwana akamwambia kwamba bibi yako anataka kuchukua mwanangu, ninakuomba uongee na bibi yako, mtoto wangu mimi hataenda kokote. Jamaa kwa dharau pale akamwambia kwamba wewe kwanza sijakupa talaka mimi, wewe ni mwanamke wangu na ni mke wangu, na ninakwambia kwa sababu hiyo inabidi uendelee kukaa nyumbani na mtoto wangu. Akaongea kwa dharau sana, kitu kile kikawa kimemuuma sana binti yetu. Lakini jamaa kwa sababu ya mapenzi baba yake na Jichong, yani bwana Jicho, akawa ameamua kumpeleka Doan sehemu ya siri kabisa. Akawa ametuma wasaidizi wake pale kule, lakini mzee akawa amemfuata mtoto wake na kumwambia kwamba Jichang, mimi nina mpango wa kumtega nani, Doan. Kumbe mzee mambo yote alikuwa anafanya yale ili tu amtege Doan, lakini mwanaye naye alikuwa hamwamini baba yake kwa sababu mpaka sasa baba haaminiki. So akawa anajiuliza maneno ya baba yake ni ya kweli au ya uongo. So jamaa akatoka na kwenda makaburini kwenda kumtembelea mama yake makaburini. Akiwa kule akakutana na Bwana Songyang. Bila kuongea maneno mengi, Jichong akaondoka na kusepa baada ya kutembelea kaburi la mama yake. Songyang alivyomuona Jicheng hakumuona akiwa sawa, na aliamini kwamba huyu jamaa kuna kitu kibaya anakwenda kukifanya kwa sababu macho yake yalikuwa yamebadilika. Muda huo akampigia Haiwan na kumweleza kwamba mumeo amekuwa yuko dangerous sana nilivyomuona, anaenda kufanya kitu kibaya sana, na akaendelea kumfuatilia Jicheng kutokea mbali. Sasa Songyang alikuwa na ratiba nyingine, ikabidi ampigie simu Haiwan na kumwambia kwamba Haiwan, inabidi wewe uendelee kufuatilia hili jambo. Haiwan akawa ameenda kule, na alipofika eneo la tukio ndio eneo lile lile ambalo sekretari wa baba mkwe wake alikuwa amempeleka Doan. Na Doan alivyoingia tu kwenye hicho chumba, Jicheng akawa amefika eneo la tukio na kumattack Doan kwa sababu alikuwa na hasira sana na Doan kwa mambo ambayo Doan ameyafanya. Akamtandika Doan na chupa, Doan mpaka kazimia bwana. Akachukua simu ya Doan na kuandika pale message ya suicide, yani kwamba Doan alikuwa anatengeneza mpango wa kujiua. Lakini kumbe muda huo Doan alikuwa hajafa bwana. Akawa ameamka bwana, akawa ameokota kichupa pale ambacho kilikuwa kimevunjika pale chini. Sasa Jicheng alivyomsogelea, oya, binti akamshambulia vibaya mno, wakagombana sana. Doan akamrusha Jicheng kutokea dirishani mpaka nje. Na Haiwan alipofika eneo la tukio kulikuwa hakuna kinachoendelea so far, na hakuweza kuuona mwili wa Jicheng. Sasa Haiwan akati anaendesha gari anarudi, akawa ameona ajali mbaya sana, mtu amegongwa na lori bwana. Na alivyoenda kuangalia mtu aliyegongwa pale ni dada yake. Ikabidi amkimbize hospitalini haraka iwezekanavyo. Baada ya matibabu ya emergency, maisha ya Doan yakawa yameokolewa pale, na madaktari wakamwambia ila atakaa koma kwa muda mrefu sana. Haiwan akatoka na kwenda kumwangalia dada yake kule ambako amelazwa. Akawa anasema kwamba huyu mwanamke amefanya mambo mengi sana ya hovyo mabaya, ameumiza maisha ya watu, ameumiza watu roho zao, nafsi zao, bora endelee kulala papa. Lakini kumbuka hao walikuwa ni mtu na dada yake, huruma ikawa inamuingia pia. Lakini hapa kama amegundua kwamba yule dereva alivyokuwa anaendesha lile lori alilinyoosha moja kwa moja kwa Doan. So ninaamini kabisa kuna mtu alikuwa anataka kumuua Doan. Sasa upande wa pili, nyumbani kwa bibi, watu wakawa wanagundua kwamba mbona Jicheng hajaonekana kwa siku mbili. Jichol alijua kabisa kwamba Doan amekutana na mtoto wake kabla ya ile ajali iliyotokea. Inawezekana wamegombana na inawezekana kuna kitu kibaya kimetokea kati yao. Lakini pia Haiwan pamoja na Sangyang na wenyewe wakaanza kusense kuna kitu hakiko sawa. Wakaanza kumtrack Jicheng bwana. Na akati wanamtrack Jicheng, ajali ya Doan ikatokea maeneo yale yale. Sasa wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Inawezekana kuna kitu kimetokea katikati ya hawa watu wawili. Lakini sasa hivi hawajui, wanamsubiri Doan aamke kutoka kwenye koma awaambie ukweli wa kile kilichotokea. Bwana we, ghafla oya, mwili wa Jichang ukawa umepatikana mapolini kule na ameshafariki bwana. Kifo cha yule jamaa, bibi akaanza kumlaumu Haiwan na kuanza kumwambia kwamba una laana wewe, umetuletea laana kwenye familia yetu. Haiwan akaanza kulia kwa machozi na hasira na maumivu makali, kwa sababu yeye ndiye amekuwa victim mkubwa kwenye hii familia, lakini hawalioni hilo. Lakini muda huo Songyang akawa amekuja kwa ajili ya kumcomfort, na hiyo scene ikaonekana kuna jamaa alikuwa anapiga picha pale na huyu jamaa alikuwa ni mwandishi wa habari, na habari kubwa ikawa ni mke wa mwanaume tajiri zaidi kwenye familia yao anatoka kimapenzi na mwanaume mwingine. Si unajua mashushushu sasa. Ripoti ya daktari ikawa imetoka pale na kusema kwamba Jichong alianguka kutoka kwenye sehemu ya juu sana, lakini pia baadaye akagongwa na gari na wakawa wamembeba mwili wake na kwenda kuutupa sehemu ili kuharibu evidence. Jichong kaanza kujiuliza kwamba nilimweleza kijana wangu, sekretari wangu ampeleke Doan kwenye chumba ambacho nimemtafutia floor ya 10. Na hapa kaanza kuconnect dot, inawezekana Doan ndiye aliyemwangusha Jicheng gorofani na kumfanyia yote hayo aliyomfanyia. So hakuwa peke yake ambaye anafikiria hivyo, lakini pia Haiwan na Songyang na wenyewe walikuwa na mawazo ya namna hiyo hiyo, wakaanza kutengeneza evidence zao pale. Lakini hawakumuona mwandishi wa habari yule yule akiwa anawapiga picha kutokea nje. Lakini Jian akawa ametokea pale na kuona kile. Bwana we, Jian akawa ametumia nafasi ile ile kwa sababu na yeye kumbuka alikuwa ampendi Haiwan kwa sababu alikuwa Haiwan ni mke wa mtu anayempenda yeye. Akamwambia yule mwandishi wa habari kwamba hii taarifa lazima uipeleke kwa sababu Haiwan amekuwa akifanya mapenzi na mwanaume ambaye sio mumewe, ambaye ni mwanasheria wake, akati bado ameolewa na nani? Na bwana Jicheng. Kwenye msiba mazishi ya Jicheng, bibi akawaambia watu pale wamfukuze Haiwan aondoke, hataki hata kumuona, na wamchukue mtoto wa Haiwan ili familia imchukue huyo mtoto. Haiwan hatoruhusiwa kuishi na mtoto. Haiwan akawa amefukuzwa kwenye ule mjengo bwana, na mtoto akawa amebaki pale. Haiwan anamtaka mtoto wake, lakini wakawa wamemzuia vibaya mno, haruhusiwi kuingia pale ndani. Haiwan alipiga makelele sana, alipiga makelele vibaya mno hadi ambapo bwana Jicholo, yani babake mkwe, akawa amekuja na kumchukua Haiwan na kumuingiza ndani. Bibi akasema, wewe ndiye uliyemuua mjukuu wangu, si mtu mwingine Jichang. Ubibi naye alikuwa ni mnafiki sana. Kumbuka ubibi alikuwa anamchukia Jichang na ndiye aliyekuwa anamuonea sana Haiwan muda wote. Akamwambia, wewe na dada yako Doun ndiyo mliomuua mjukuu wangu, mna roho mbaya, mmekuja kuihadaa familia yetu sisi. Na bibi akasema kwamba huyu mtoto kwa sababu ni damu yetu hatokuja kupewa wewe hata iweje, na ataendelea kubaki kwenye familia yetu hata uombe vipi, hata utoke damu. Lakini muda huo Songyang akawa ametokea pale na kusema, mimi ni mwanasheria, hairuhusiwi mtu yoyote kumchukua mtoto kutoka kwa mama yake, na mimi nitakwenda kufungua kesi kwa sababu hiyo. Lakini wakati wale wawili wanabishana kule, Doan naye akawa ameamka kutoka kwenye koma, wakijua kwamba Doan ndiye atakayewasaidia kwamba kujua mbivu na mbichi na ukweli wote. Lakini kwa bahati mbaya Doan alikuwa amepoteza memory yote na amesahau kila kitu kilichotokea. Lakini pia Doan muda huo akamwita Haiwan kwamba dada yangu mpenzi. Hayo maneno Haiwan alivyoyasikia akashangaa na kudhani kwamba dada yake ana pretend bwana. Sasa je, itakuwaje? Doan atawasaidia kufumbua fumbo zito lililojifumba hapo au itakuwa ndo yale yale tena? Basi usiache kuangalia episode inayofuata. Oya, hii kitu ni ya moto sana, au vipi? Kama umeikubali naomba uandike hapo chini kwenye comment kwamba ninaikubali sana hii movie, na usisahau kulike video hii, lakini pia subscribe na share na marafiki zako.